بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati Mutahhara lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Darsa iliyomalizika tulimaliza adabu ya 25, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala tunaingia katika adabu ya 26 inayosema jawazul walimati bighairi lahmin, kujuzu kufanya walima kwa kitu kisichokuwa nyama. Kujuzu kufanya walima kwa kitu kisichokuwa nyama. Akasema yajuzu an tuadda alwalimatu bi ayi ta'am, na inajuzu kutekelezwa walima kwa chakula chochote kile, tayassara, kilichowepesika, kilichowepesika kwa yule mtu ambaye alikuwa anakusudia kufanya walima. Allah amekuruzuku wewe uwezo wa mikate ya boflo, ndo walima yako, basi utafanya mikate ya boflo. Na baadhi ya watu wanasema walima jamaa fulani bana, sio kuhudhuria, mtapigwa boflo, sio maskhara, ndio uwezo wake. Tumefahamu. Ikiwa uwezo wake mihogo, basi atafanya muhogo. Ikiwa uwezo wake chochote kile atafanya kwa mujibu wa uwezo wake ambao Allah alikuwa amemwepesishia kwa wakati ule. Walau lam yakun fihi lahmun, hata ikiwa kwamba hakukuwa au hapakuwepo nyama, basi hiyo inahesabika kuwa ni nini? Ni walima. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qala, wa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu amesema, aqama an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka makaazi, kwa maana alikaa baina Khaybar wal Madina, baina ya mji wa Khaybar na Madina, katikati hapa, katika baina ya Khaybar na Madina, na sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa thalatha layali, kwa misiku mitatu. Yabni alayhi Safiya, akimjengea juu yake Safia, kwa maana yubna isisome yabni kwa sababu hakuna ya hiyo alifu alifu maksur. Yubna alayhi bi Safia, akijengewa yeye kwa Safia, manake kwamba tayari amemuoa Safia na akiwekewa maandalizi kwa ajili ya mke wake Safia. Fada'autu almuslimin, anasema Anas, mimi nikawaita Waislamu ila walimatihi, katika walima yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana fiha, Min khubzin wala lahmin. Anasema hapakuwepo ndani yake mkate wala nyama. Wama kana fiha, hapakuwepo hapo illa an amara bil anta'i, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha patandikwe mabusati. Al-anta'i ameweka nambari 2. Nambari 2 chini anasema jamu nit'um, jamu nit'im, maana yake ni jamu ya nit'im, na hiyo nit'im inasomwa kwa kutoa kasra nun, kadhalika vile vile inasomwa kwa kutoa fatha nun, nat'un. Lakini ilikuwa imepata maarufu zaidi ni kwa kasra nit'un, mfahamu nit'un kwa kasra, pamoja na kwa fatha vile vile inafanya nini, inakubalika. Fabusitat, basi pakatandikwa. Fabusitat, pakatandikwa. Wa fi riwayati, na katika nyingine, fuhisat al-ardhu afahis, basi pakasafishwa ardhi katika zile sehemu zake ambazo zilikuwa ni nzuri. Manake pakaangaliwa ule usafi na kukaguliwa katika sehemu ambayo ilikuwa safi, ili watu wafanye nini, wakae. Kwa maana pakachunguzwa ipi ni sehemu ambayo ilikuwa iko tuhara, ilikuwa iko safi na ardhi yake iko vizuri, ili watu watandike wakae katika sehemu hiyo. Ameweka nambari, anasema jamu afuhus, nayo ni alqutat, yani kwamba ni chombo ambacho mara nyingi huwa kinatumika katika kuiangalia ile ardhi na kuikagua ile ardhi. Ni aina fulani ya uchunguzi ambao unafanywa katika ardhi. Wa huwa mawdhu'aha, nayo ni sehemu yake, alladhi ambayo tajashama au tujushima fihi wa tubuyidha, ambayo ndani yake kwamba panasafishwa na panawekwa kuwa ni safi, kuwa peupe pahala hapo kwa ajili ya kukaliwa. Kaannaha tuhfasu anhu turab, kama kwamba panachunguzwa kwa ajili ya chombo hicho kuchunguzwa ule mchanga. Ai takshifuhu, yani inaweka wazi kwa maana kutandaza na kuweka ardhi, wakajua kwamba sehemu hii ndio sehemu ya kufanya nini, ya kukalia. Walfahsu albahthu walkashf, na fahsu maana yake ni kufanya pekuzi, utafiti, kadhalika vile vile kuweka wazi, kufanya kitu kuweka wazi. Alhasil, anachokusudia maana yake kwamba wakaitafuta ile sehemu ya ardhini ambayo ilikuwa iko vizuri, ndio sehemu hiyo wakatandaza mabusati na watu wakafanya nini, wakakaa. Wajia bil anta'i, baada ya kufanya uchunguzi katika sehemu ya ardhini na kuitizama kwamba sehemu yenyewe itakuwa ni hii. Kwa hiyo wakaja bil anta'i, wakaja na mabusati hiyo sehemu, baada ya kujua hapa ndo pazuri pa kukaa hapa. Manake si kwa maana ardhi tu, panaangaliwa mpaka vivuli vile vile, sijui umefahamu? Ehe, na hususwa ardhi zao hao mpaka vivuli vinakuwa vinaangaliwa. Kwa hiyo panaangaliwa, kisha paangaliwa ndio watu wanasema kwamba sehemu hii ndio nzuri ya kukaa. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ukakuta kwamba ina nini? Ina joto kali sana, na unaweza ukakaa wewe ukaungua. Maanake unaweza ukakaa lakini wewe ndio ukafanya nini, ukaungua. Sasa sehemu ya kukaa lazima uwe unaikagua katika hali zake zote. Anasema wajia bil antai, basi pakaletwa hapo mabusati, faudhiat fiha, pakawekwa katika sehemu hiyo. Faulqiya alaiha atamru, pakamwagwa hapo, kwa maana pakawekwa hapo tende, wal aqti, na vile vile mikate hiyo ambayo imetengenezewa kwa maziwa ambayo ya mgando, na ndani yake mna tende kidogo, samni na samni. Anasema fashabba an-nasa, basi akawashibisha watu. Katika baadhi ya riwaya imekuja fashabia an-nasu, basi watu wakafanya nini? Wakashiba. Watu wakafanya nini? Wakashiba. Hapo ukiangalia hakuna nini? Hakuna nyama wala mikate. Na mikate watu wanaidharau, wanaona boflo hizi shazoea, lakini boflo zikipata supu basi ni chakula ambacho kwa kizuri mno. Sijui umefahamu? Boflo zikipata supu inakuwa ni chakula kizuri mno. Yaani supu yenyewe ikawa ni supu ya mbuzi au ya kondoo, ya ng'ombe, basi inakuwa ni chakula kizuri mno. Umeelewa? Tofauti na watu ambao wanavyofikiria. Ndio walima mara nyingi zinakuwa katika hali hiyo. Maana kiletwa supu basi tayari na boflo ziko karibu, au mikate ambayo iliyotengenezewa mfano wa boflo. Maana Waarabu wana mikate mingi. Umefahamu? Waarabu wana mikate mingi.
Kuna mikate ya ruz inafanana na boflo lakini sio boflo. Umeelewa? Kwa hiyo inategemea na ule utengenezaji, lakini mkate wote wa unga ambao uliotengenezwa mithili ya boflo ukipata kwa supu unakuwa chakula kizuri mno na unakuwa unaingiza afya ambayo ilikuwa ni nzuri mno. Umeelewa? Na mara nyingi sana katika kuingiza afya huko inakuwa wewe katika kiwiliwili chako tayari unakoshajenga virutubisho vya hali ya juu kwa kunywa ile supu. Mara nyingi ndio huwa tunahimizana katika jambo la kwa mwanadamu siku zote awe ni mtu ambaye kwa kula vitu hivyo, supu hizo ni vitu muhimu sana. Nambari 4, akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari ambayo juzuu ya 7 kurasa 387, wasiyaqu lahu, na mtiririko ni wake. Wa Muslim, na vile vile hadithi ameisimulia al-Imam Muslim juzuu ya 4 kurasa 147. Wa riwayatu al-ukhra, na riwaya nyingine ma ziyadati lahu, pamoja na ziada ni zake. Wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai katika juzuu ya 2 ukurasa wa 93. Wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 7 kurasa 259. Wa Ahmadu, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 3 kurasa 259 na 264. Wa indahu ar-riwaya, wa indahu, na kwake yeye ar-riwayatun ukhra, kuna riwaya nyingine maa ziada, pamoja na nini? Pamoja na ziada. Adabu ya 27, musharakatul aghniyai, kushirikiana kwa matajiri, bimalihim, kwa mali zao, fil walima, katika walima. Pia jambo hilo linafaa, ikawa yule ambaye anaoa ni mtu ambaye alikuwa maskini, lakini tajiri ni rafiki yake yule, akasema wacha mimi nitoe sehemu ya mali yangu kumsapoti, kumtia nguvu. Basi ni jambo ambalo linapendezeshwa na ni jambo ambalo lilikuwa zuri na linafaa kufanya hivyo, pamoja na kwamba si matajiri wote ambao wenye hali hiyo. Wanasema kila mmoja pambane kwa nini sijui, wanao Kiswahili chao, kila mmoja pambane na kamba yake, sijui apambane na nini yake. Alhasil ndio matajiri tena wako katika hali kama hiyo. Allah waongoze na Allah afanyie pesi na wabariki katika mali zao na watoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye anataka utajiri ambaye ni kheri na dini yake na akhira yake, pia Allah ampe kwenye kheri na dini yake na dunia yake na akhira yake. Naam, wastahabu an yusharika dhul fadli, na panapendezeshwa kushirikiana dhul fadli, na watu ambao wenye fadhila. Dhu ni jamu dhau, dhul fadli manake wale ambao wenye fadhila. Na hiyo manake kwamba kila ambaye mwenye fadhila, kwa maana mwenye mali, tumefahamu, wasaati, na mwenye wasaa, fi i'dadiha, katika kuiandaa kwake hiyo walima. Napendezeshwa ikiwa mtu ana uwezo basi napendezeshwa kwamba yeye akachangia katika jambo hilo, sawa ikiwa ni jamaa wa karibu, sawa ikiwa ni mtu wa mbali. Inawezekana ikawa kwa pengine ni mtu katika familia, au inawezekana ni mtu wa mbali. Na baadhi ya familia zina tabia zilizokuwa mbaya na tabia ambazo zilizokuwa mbaya. Kivipi yani? Inawezekana kwa pengine wewe una rafiki yako, si tumefahamu, na rafiki yako huyo akaja kualika kwamba mimi nina harusi yangu, umeelewa? Wewe kwa uwezo wako uliokuwa mnyonge ukatoa kitu ukampa yule rafiki yako, si tumefahamu, kwa kadri ya unyonge wako, labda ukachukua kanzu, inawezekana kanzu hiyo ikampya, au inawezekana kwa pengine ya mtumba ukaifua vizuri, ukaipiga pasi, ukaikunja, ukaitia katika mfuko vizuri, ukampa. Sasa yule yeye kutokana na ule urafiki mpaka familia inajua. Kwa hiyo yule anaenda kuambia wazee wake kwamba mimi bana rafiki yangu fulani kanipa kanzu, wakaiangalia ile kanzu, ah, sawa basi, na wao watatoa zawadi, watampa huyu, ambie na yeye alipooa hatujampa zawadi, kwa hiyo mpe zawadi. Sijumeelewa? Kwa hiyo zawadi ile akaenda kuiangalia anakuta ni kanga, na kanga hizo zimeandikwa usijaze masusu kwa mambo asokuhusu. Sijumeelewa? Maana yake kwamba anaambiwa Usishughulikie mambo yasiyokuhusu. Umefahamu au mjaelewa? Mimi na rafiki yangu Mula pale. Rafiki yangu Mula anajanialika mimi harusi. Kwa hiyo baada ya kunialika harusi mimi nikasema huyu ni rafiki yangu, seba yangu, nikatoa nguo mimi nikampa, nikamwambia anza kuchukua hii na mambo mengine atafuata kidogo kidogo, tunatiana nguvu. Kwa hiyo yeye akaenda kuambia wazazi wake. Sasa wale wazazi wakampa zawadi, akamwambia na rafiki yako alipooa hatujampa zawadi. Kwa hiyo akapoa zawadi, yeye hajui yule kapoa zawadi gani, imefungwa vizuri, akaja kumpa huyu mtu, kumpa huyu rafiki yake, kuifungua zawadi na kutakanga imeandikwa usijaze masusi kwa mambo yasiyokuhusu. Si umefahamu? Sasa ni hali ambayo ilikuwa si sawa. Umeelewa? Kwa hiyo watu wa familia kama hiyo wanatakana wamche Allah, wamwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yapo katika jamii. Hayo yapo katika jamii. Wazee wa sampuli kama hiyo inapelekea pahala kuua ule udugu. Maanake kuna watu wengine wanaishi kama ni ndugu, sio marafiki tena. Ni ndugu kabisa. Simefahamu? Mpaka watu wanasema nyinyi sisi tunavyowachukulia ni baba mmoja mama mmoja, kwa ule udugu wao, na familia hizo ziko nyingi sana. Lakini sasa kuna baadhi ya wazee kwa yale ambayo tunaletewa sisi, basi unakuta kwamba wanataka kuzivunja, yani kuvunja ule udugu ambao ulikuwa upo kwa vitu kama hivyo, kwa sababu hizo familia hazizingatii Uislamu. Sasa natakana wamche Allah katika upande huo. Naam, anasema li hadithi Anas, kwa hadithi Anas fi qissati zawajihi, katika kisa cha kuoa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Safiya, kumwoa Safiya, kala amesema hata idha kana bitariq, mpaka alipokuwa katika njia, jahazatha lahu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim akamwandalia, manake Ummu Sulaim akamwandaa huyo mwanamke kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ahdatha lahu min al-layl, akampa zawadi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Ummu Sulaim akatoa zawadi kumpa nani Safia kwa ajili ya mume wake min al-layl, usiku. Fa asbaha an-nabiy, basi akapambazuka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam arusan, hali ya kuwa ni bwana harusi. Arusan, kuwa ni bwana harusi. Na hii harusi inatumika kwa mwanamume, inatumika kwa mwanamke. Arus manake wewe ni bwana harusi au bibi harusi. Kwa sisi Kiswahili ukitia bisha kwa mwanamke, ukitia bwana ishabadilika. Yaani wewe baina bwana na bi ishaonyesha kwamba jinsia gani. Anasema yuqalu lirajuli arus, ameweka nambari moja. Inasemwa kwa mwanamume arus kama yuqalu lilmar'a, kama vile ambavyo inavyosemwa kwa mwanamke. Hilo hilo neno harusi mwanamume na harusi vile vile ni mwanamke. Pamoja na kwamba pia unaweza kusema harusa tu, harusi wa kike pia unarusika hivyo, lakini ukiliachia hivyo hivyo kama vile zauji. Zauji inatumika kwa mwanamume mume, na zauji inatumika kwa mwanamke kwa maana ya nani? Mke. Sijui umefahamu? Lakini wakati huo huo unaweza ukabadilisha ukasema zaujatu. Sijui umefahamu? Ukaitia ile taa kuonyesha kwamba ndo moja kwa moja ushaainisha kwamba mwanamke, lakini zauju vile vile inatumika huku na huku. Wa huwa ismu lahuma inda dukhuli ahadihima bil akhar, nalo ni jina linatumika kwa watu wawili wakati wa kuingia mmoja wapo katika wawili kwa kuingia kwa mwingine. Maana yake wakaingiliana hawa watu wakawa kwamba wameingia katika jambo hilo la ndoa. Angalie hayo katika Nihaya Ibn al-Athir, kitabu An-Nihaya cha al-Imam Ibn al-Athir. Na muhimu tunasema vitabu hivyo, kama hujawa nacho An-Nihaya kitafute cha Ibn al-Athir, ni muhimu sana. Faqala, akasema man kana indahu shay'un falyaji bihi, yoyote ambaye alikuwa na kitu alete. Fi riwayatin, katika riwaya nyingine, man kana indahu fadlun zad, yule ambaye alikuwa kwake kuna ziada ya masurufu, falyatina bihi, basi na tuletee sisi. Kwa maana mwenye chakula, mwenye hichi, mwenye kile, alichokuwa na ziada basi alete. Qala, anasema katika kusimulia habari hii, wabasata nit'an, akatandaza nit'an busati, kwa maana akatandika busati, akatandika busati. Nit'an tumesema ndio mufrad, al-anta'u anta'u ndio jamu, anta'u mabusati mengi, tumefahamu al-anta'u mabusati mengi.
Kwa hiyo anasema basata nit'am, na hiyo nit'am tumesema inasomwa kwa hali mbili, kwa kutoa kasra nuni na kutoa fatha nuni. Fahamu? Na taa kuwa na sukuni kama tunavyoiona. Kwa hiyo usije ukaiona kwa fatha ikakubabaisha. Usije ukaiona nuni na fatha ukasema hili neno neno gani, mbona nimelizoea kwa kasra? Ujue ndio hilo hilo. Umefahamu? Linasomwa katika sigha mbili, pamoja na kwamba kasra ndio imepata umaarufu zaidi. Faja'ala ar-rajulu yaji'u bil aqti, kwa hiyo akaja mtu mwingine akaja na mikate ile ambayo ilikuwa ya maziwa, imegandishiwa maziwa, manake aqti vitu ambavyo vimegandishiwa maziwa, maziwa ya mgando, yale maziwa ambayo yalikuwa meganda yale ndio inaitwa aqti. Waja'ala ar-rajulu yaji'u bitamri, na ikawa mtu mwingine naye anakuja na tende. Waja'ala ar-rajulu yaji'u bisamni, na kama mtu mwingine anakuja na samni. Fahasu haisan, wakatengeneza haisan. Haisan ni aina ya mkate ambao umekusanya hivyo vitu hivyo. Haisan ni aina ya mkate umekusanya hivyo vitu. Umekusanya nini? Umekusanya maziwa ambayo yalikuwa meganda ganda, tende ambayo inavurugwa tende hiyo mpaka inakuwa rojo rojo, akesha na samni inatengenezwa na kwa mkate. Na mkate huo ukila unakuwa una afya nzuri mno. Tumefahamu. Na Waarabu vyakula vyao vya asili hasa ni vyakula ambavyo vyenye afya, vyenye siha. Tushai kuhadisieni kisa kimoja kwamba palitokezea katika miji yetu hii, alikuja Mwarabu mmoja katika familia moja, akaja kuposa, akaja kufanya nini? Akaja kuposa. Mwarabu mtu mzima katoka huko sijui kama Saudia au Kuwaiti au Qatar, lakini hasa ametokea Oman. Umefahamu? Kwa sababu ya ile alaka baina ya Zanzibar na Oman. Kwa hiyo alipokuja hapa, wazee wakamfanyia uchunguzi, wakasema kwamba huyu anatufaa, na bahati vile vile alikuwa na sifa ziada, alikuwa na mali nyingi, ndio sifa ziada, lakini tabia zake ni nzuri na kila kitu chake ni kizuri. Kwa hiyo yeye mzee anataka binti ambaye alikuwa mwari atakuoa. Sasa akafahamishwa katika familia fulani na akaja kumuona, akapendezeshwa na akamkubali. Lakini mtoto wa kike akasema, mimi kizee kile kitakwenda kunifanya nini? Siku mbili tatu tu kizee kile kinakufa. Sisi tumefahamu. Kitakwenda kunifanya nini mimi kizee kile? Wazee wakakaa naye wakampa nasaha binti yao na wakamnasihi na kumwelewesha, sisi tushamfanyia uchunguzi na tunaona kwamba huyu ndo ambaye anatufaa, kwamba awe mkwe wetu akuoe wewe. Basi mtoto tena akakubali, kwa sababu ndo wazee washafanya nini? Washakubali. Simefahamu? Kwa hiyo harusi ikafungwa na harusi ikafanya nini? Ikapita. Sasa ameishi siku mbili tatu tule mtoto anakuja kwao, yaani baada ya kutimia kama wiki hivi. Bibi bana, siwezi bana. Nitakufa nini? Vipi? Kwani kuna nini? Ah, manake kuna hivi kuna hivi. Kitu gani? Inabidi wamueleze. Mzee Mohamed umenifahamu sana, naona anacheka, labda hata zingine hajacheka. Umefahamu? Basi wale wazee akamwambia, wewe si unasema kizee kile kitakufanya nini wewe? Sasa huyu mzee chakula chake yani inachukuliwa asubuhi ile mzee chakula chake tende ile na sagwa sagwa vizuri yani. Akisha kisha sagwa inatiwa asali, akisha na maziwa na korosho na njugu, sijui adesi, sijui nini, yani na kwa kate nzuri sana anakula. Akila lazima atoke jasho jingi. Sijui umefahamu? Akila lazima atoke jasho jingi sana. Na mchana kuna bokoboko ambayo ilichanganyishwa na nyama na maziwa, akisha nakula. Na usiku chakula chake vile vile cha afya. Kwa maana mzee yuko vizuri sana. Sasa lazima atafute mtu ambaye alikuwa mwanamke ambaye alikuwa mwari kweli, kwa sababu kwa mujibu wa vyakula hivyo ni vyakula ambavyo vyenye kuingiza siha kweli. Sisi tumefahamu. Sasa sisi kwa sababu tunakuwa tuzingatie, hatuna zile concept za kuangalia kwamba sisi kumbe inatekana tu tunakula vyakula vya siha. Sasa Waarabu asili yao vyakula vyao vingi ni vya siha. Waarabu asili yao vyakula vyao vingi ni vya siha, vya asili. Lakini sasa tamaduni zile na ukuaji wa miji unakuwa, kwa hiyo vyakula vyao sasa ikawa vimeingiliwa, kama vile ambavyo hii miji yetu hii pia vyakula vya asili vilikuwa ni vya siha, lakini sasa hivi vimeingia tamaduni, Kuna vitu vya simple simple vimeingia, kumbe ndo ambavyo vinaharibu nini? Vinaharibu afya. Sasa hivi mtu akitaka juisi, hakuna ile utaratibu wa kutengeneza juisi. Sijui umefahamu kwamba mtu ametengeneza juisi, labda anywe juisi ya matunda iliyokuwa safi. Unataka nini? Apple. Apple inauzwa juisi ya kiwandani ya apple. Sijui juisi ya zabibu inauzwa kiwandani, watu waenda kununua, kumbe hawajui ile sukari yake ilitengenezewa sukari gani. Hawajui kweli ndani ya ile apple kweli mna apple au hamna kitu au mna harufu tu. Sijui umefahamu. Sasa ni vitu ambavyo vinaharibu afya. Sasa mtu anatakana yeye mwenyewe ajizingatie, na hususa ulimwengu tunakwenda nao kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vipo na mtu anaona kama ni vyakula vya kuingiza afya, kumbe sio vyakula. Na tena hata katika maharusi, katika mialiko mbalimbali utakutana na vitu hivyo. Inawezekana nakaribishwa kila mmoja sehemu yake, utakuta kwamba kaikwa soda, sijui kaikwa nini, kaikwa nini na vitu vya ajabu ajabu. Sasa wewe usiseme yani leo tu. Pale utasema leo tu, na kesho yake umealikwa sehemu nyingine utasema leo tu. Utakolea mwisho wa siku maradhi ya sukari hayo hapo, pressure hiyo hapo, sijui nini hicho hapo, sijui kadha. Mwisho wa siku una afya nzima inafanya nini? Inaharibika. Kwa hiyo mtu anatakana yeye mwenyewe ajichunge katika afya yake, na utakapojichunga katika afya yako utaifurahia afya yako katika maisha yako yote, kwa sababu tayari wewe huli isipokuwa unajiuliza hichi ninachokula kinaingiza nini. Sijui umefahamu. Hata haya maji haya baadhi ya watu wasema wanaandika tu hao bila uthibitisho. La, humu ndani yake mnaandikwa nembo kabisa zinazoonyesha kwamba hawa watu wataalamu kama ZBS au TBA washathibitisha haya maji. Sijui umefahamu. Kwa hiyo kila unachokiona katika component ambazo zilikuwemo katika haya maji haya, basi ni component ambazo zilikuwa zimefanya nini, zimethibitishwa, kwa maana ndizo ambazo zilikuwa zimo. Kwa mfano haya tuzungumzie calcium. Calcium yake ni 4, lakini ukija drop calcium yake ni 25. Sijui umefahamu. Sasa calcium ya drop ni kubwa sana. Sasa kiafya maji ya drop sio mazuri sana kunywa, ukapendelea sana kuyanywa. Kwa nini? Kwa sababu calcium yake ni kubwa mno. Sijui umefahamu. Ni calcium 25. Kwa hiyo maana yake uko unakunywa, upendelea kunywa drop, mwisho wa siku ile calcium inajikusanya inakuja katika kibofu cha mkojo, ndio mtu unasikia ana kijiwe katika kibofu cha mkojo. Anatakana akafanywa operation atolewe kijiwe. Na wengi katika watu wa miji yetu, kenda Mnazi Mmoja utakuta kwamba wana matatizo hayo, wana vijiwe katika vibofu vya mkojo, katika nini? Kwa sababu ya maji ambayo wanafanya nini, wanayakunywa. Kwa sababu kila maji ukinywa yanakwenda kufanywa filtration, yani yanachujwa, vitu fulani vinawekwa kwake na vitu fulani vinawekwa kwake na vitu fulani vinawekwa kwake, na kila kimoja kinakuwa kina hali yake fulani katika afya. Sijui umefahamu. Sasa mwanadamu anatakana kwamba aangalie na kunywa nini na kinasaidia nini, na je hichi kitu nakunywa kwa kiwango gani, au chakula ninakula kwa kiwango gani. Lakini sisi na njaa, na hisi njaa kweli kweli, letee chakula, anakula chakula, lengo lake anaondosha njaa. Sawa, umeondosha njaa, lakini je, kuna vitu ambavyo umeboresha afya yako kwa kula vitu hivyo? Hakuna. Na wengi ikiingia usiku usiku, basi utakuta katika vibanda vya chips. Wengine nasema sasa unatuingilia biashara zetu sasa za chips. Sizungumzii kama biashara za chips na vitu kama hivyo, lakini yani chips hizo zinazopikwa na mfano vitu kama hivyo na mambo mengineyo hayo, yani mtu usipendelee kula sana vitu hivi. Na uzuri kama unaweza kutengeza nyumbani, basi bora utengeze nyumbani, kwa sababu kwanza utapata mafuta ambayo yalikuwa halisi. Sina maana kwamba labda ukiagiziwa usipeleke. Watu wametamani chips na vitu kama hivyo, na pengine wako katika hali ambazo ujauzito na unaweza ukapeleka. Lakini tunachozungumzia sisi kuzingatia unakula nini. Umefahamu? Hicho ndo ambacho kinachotakikana. Sasa ukijizingatia hivyo utakuwa katika afya iliyokuwa ni nzuri, na hilo ni jambo ambalo kwa zuri. Ameweka nambari 1, 2, anasema huwa taam, hicho ni chakula almutakhadhu min alashiyai, chenye kufanywa kutokana na vitu almadhkura vilivyokuwa vimetajwa fil hadithi, katika hadithi. Ndio hais. Yani hais maana yake ni chakula ambacho kinachotengenezewa kwa hivyo vitu ambavyo vimetajwa katika hadithi. Wako ambao walioleta maziwa mgando, wako ambao walioleta tende, wako ambao walioleta samli. Kwa hiyo vitu vitatu hivyo pakatengenezwa, vikachanganywa, vikatengenezwa mkate.
Ambao mkate huo una afya, kuna tende humo ndani yake, kisha kuna maziwa, tena maziwa yenyewe halisi, sio kwa maana labda maziwa yametoa maji, maziwa halisi, kisha na samni. Sasa usikilizie mkate huo. Ukirudi siku moja hebu utengeneze wa mkate, akisha kula, sijui umefahamu, utakuwa unahadisia wenzako tu, ah, tayari, sijui umefahamu. Maana yake ni mkate ambao una afya nzuri, lakini kila kitu kitafute asili na uzuri wake. Kama utaongezea na asali safi, ukipata asali safi iongezee, umefahamu? Ukipata asali safi iongezea, kisha pika, akisha uone, kwambia sasa leo nataka kupikieni mkate nyumbani, pika wewe mwenyewe, kesho utengeneze vizuri, lakini ujue kupika, sio kwenda kupika bondo. Haya, tunaendelea. Anasema fajalu yaakuluna min dhalika alhais, wakawa wanakula katika huo mkate.